Natumaini ujambo, karibu tena kwenye chaneli yangu uweze kujifunza kuhusu Excel. Hili ni somo letu la pili, mwendelezo wa somo la kwanza, na leo tutaweza kujifunza zaidi mambo mbalimbali kuhusu kuformat Excel yetu pamoja na kufanya data validation pamoja na sorting na filtering ya data zetu. Kwa hiyo sasa, ukitaka kuelewa vizuri, tafadhali anza kwanza na somo letu la kwanza, lakini kama ulikuwa tayari unatumia Excel, basi hapa ni mahali sahihi, unaweza tukaendelea kujifunza. Kwa hiyo sasa, kuna hii function hapa kuna hii function inaitwa wrap text. Sasa kwa mfano labda maneno yangu nataka hata kama nikiandika neno refu kiasi gani hapa, nachotaka tu liweze kutosha kwenye hii seli yangu. Kwa hiyo nachofanya, nachagua hii column yangu afu nakuja hapa nasema wrap text. Kwa hiyo hii hapa itaongeza ukubwa wa row, yani row itaongezeka ukubwa kutokana na kiasi cha maneno kilichopo humo ndani. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ndio function ya wrap text. Kwa hiyo sasa hii mara nyingi unaweza ukajikuta unaitumia hiyo function. Pia kuna kwa mfano labda nimependa hii format hapa, maneno yalipokaa, labda nataka pia maneno haya hapa yakae kama hapa. Kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye seli yangu, alafu nakuja hapa kuna kitu kinaitwa format painter, nabonyeza. Kwa hiyo nakuja labda na apply hapa. Kwa hiyo hili neno langu pia litafanana na format ya hapa. Unaona, litaiga format ya hapa. Kwa hiyo sasa, na nikitaka kuondoa hii, kwa sababu kompyuta bado inakumbuka kwamba nilikuwa nimechagua hapa, unabonyeza escape kwenye kibodi yako. Lakini pia unaweza ukaongeza labda hapa, labda katikati ya sukari na mchele unataka kuongeza column. Kwa hiyo unachofanya unaweza ukabonyeza hivi hapa afu uka right click afu ukasema insert, una insert row yako kama unavyotaka. Kwa labda kama unataka tena kuinsert hapo una insert hivyo. Kwa Excel inakupa uwezo wa kufanya hivyo. Pia kama unataka kuinsert column, labda unataka kuongeza column, unabonyeza tu hivyo una insert, kwa column nyingine inaongezeka. Kwa hiyo unakuwa flexible. Kitu kingine pia naweza nikasema hizi namba zangu labda nataka ziwe na viwango vingapi vya desimali. Kwa hiyo unakuja hapa labda sana sana labda kwenye hizi bei nataka labda nibadilishe viwango vya desimali. Kwa hiyo unakuja hapa unaweza kupunguza au kuongeza. Kwa mfano labda nikiongeza maana viwango vingi vya desimali, lakini labda nataka visiwepo kabisa, napunguza. Kwa hiyo unafanya unachagua hapo option zako zinakuwepo hapo. Lakini mara nyingi ni vyema kuweka, wengi wanapendelea kuweka viwango vya desimali. Na kama labda nataka hii namba yangu iwe katika asilimia, na chagua hiyo hapo inakuwa asilimia. Au nataka hizi namba zangu ziwe zinawekwa koma, nachagua hii hapa alama, kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo alama ya koma hapo. Na kitu kingine tena unaweza kwenye hii merge centers unaweza, kuna option nyingi, kwa sababu hapa merge center, kwa mfano tulikuwa tume merge hizi ni sehemu mbalimbali, tulikuwa tume merge center, lakini kwa mfano naweza nikaamua ku merge hizi zote hizi, ni merge ziwe sehemu moja. Kwa hiyo nabonyeza, lakini Excel itakupa warning. Kwa hiyo nime merge center imekuwa ipo, na labda nataka niweke neno liwe katikati, kwa hiyo nabonyeza hapo inakuwa katikati. Kwa yote yanawezekana katika Excel. Kwa hiyo kuna hizi merge and center, merge across, merge cells na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo ni katika kufanya data zako ziwe na muonekano mzuri. Kuna kitu kingine tena kinaitwa freeze panel. Kwa mfano labda kama hii Una Excel yako ambayo ni ndefu, ina information nyingi, labda kwa mfano tuifanye labda iwe ndefu, tuongeze column zaidi chini, labda una data nyingi sana imefika hadi huko chini ambapo wewe huwezi kuona kirahisi. Kwa hiyo unachokifanya unaweza ukabonyeza hapa, labda unataka hapa Iman Supermarket na hizi majina ya hizi column zisiwe zinabadilika. Kwa hiyo unachokifanya unabonyeza chini ya hiyo column hapo, row ya chini, alafu unakuja hapa kwenye view. Ukija hapa kwenye tab ya view hapa kwenye hizi ribbon unachagua freeze panel, freeze panes. Kwenye hii freeze panes unachagua labda nataka ku freeze. Ukifreeze pane maana yake hizi zote huku juu hata ukifanyaje zinakuwa haziondoki. Umeona eh? Maana yake hizi juu zote, na labda unataka tu ku freeze hii ya kwanza peke yake. Kwa hiyo kwanza itabidi unfreeze kwanza. Labda wewe unataka tu hii top row labda kwanza tu delete ili Iman Supermarket ndio iwe top row. Kwa sasa ukitaka tu kui freeze hii hapa, unakuja unasema freeze top row, inakuwa hivyo. Kwa sasa hata ukifanyaje inakuwa nini. Lakini pia unaweza uka freeze hivi ili hata ukienda hivi labda namba ya bidhaa au jina la bidhaa isibadilike. Kwa hiyo unaweza ukachagua hivyo, alafu kaja hapa ukasema freeze column. Kwa hiyo sasa kila inavyoenda hii huku inakuwa haibadiliki. Unaona eh? Kwa sasa ndo hiyo freeze panes inakuwa ni nzuri sana kwa kama wewe una sheet ambazo ni ndefu sana hadi huko chini. Kwa hiyo inakusaidia kuendelea kujua unatumia jina gani hapa. Kwa mfano labda tulivyokuwa tume freeze hivyo. Kwa hiyo hata ukienda huko chini bado utakuwa unajua okay, niko kwenye hii bei ya manunuzi. Hata kama nikitaka hapa najua naingiza kwenye kipimo, naingiza hivyo. Inakuwa rahisi zaidi. Lakini pia kuna hizi function za kusort na kufilter. Sasa kwa mfano labda nataka kusort hizi taarifa zangu, labda nizipangilie kutokana na ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nachofanya nakuja kwenye sort and filter, labda na sort from this kutoka ndogo zaidi kwenda juu. Nabonyeza hapo, hii itanipa warning, ambia sort. Unaona? Kwa hiyo itanipangia ile ambayo ni kubwa zaidi hadi ndogo. Na huku hata namba zangu pia huku zitabadilika kutokana kwa sababu hii chapa hizi hapa, hii arrangement hapa ndio inayo determine. Au unaweza nikaamua tu hapa hapa nipangilie hivyo. Umeona? Unaweza ukaamua labda upangilie kwa hivi na ikakaa sawa. Kwa hiyo inategemea tu wewe unataka data zako zipange, uzisort kwa vipi. Na unaweza pia ukatengeneza sheria yako mwenyewe kwamba zipangiliwaje, ukaja hapa kwenye custom sort. Pia function nyingine nzuri ambayo mara nyingi inatumika ni filter. Kwa hiyo huko filter inakusaidia sasa, labda wewe unataka labda kwa mfano kama hizi information hapa naweza nikafilter, labda nataka tu kuona taarifa za kuhusu toilet paper labda. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba filter. Kwa sababu ukishasema filter unakuja hapa, hii alama itatokea hapo. Ukibonyeza una mara kwanza ilikuwa hivi, unabonyeza kutoa select all. Kwa hiyo utakuja labda toilet paper utasema okay. Kwa taarifa ya toilet paper tu ndio itakuwa inakuja hapa. Umeona eh? Kwa hiyo utapata taarifa ya toilet paper na kusema labda taarifa ya dagaa tu, labda na dagaa nataka na mchele. Kwa hiyo unapata hivyo. Kwa hiyo ndio unakuwa na uwezo wa kufilter kufuatana na mahitaji yako. Kwa kitu kingine tena ambacho unaweza ukakitumia sana sana ni kubadilisha hizi hapa, Hizi input hapo unaweza ukasema iwe ni general, kwamba naingiza kitu chochote, namba na namba, au unaingiza hapa, nafanya tu unaingiza aina ya data ambayo ni hela kama T shillings au dola, au hapa naingiza tu fractions, kwa hiyo unachagua hapo. Kwa mfano kusema hapa ni namba tu au hapa ni hela, unasema labda hapa imekuja euro, lakini pia unaweza ukai customize ukasema sasa labda currency iwe T shillings, unaitafuta T shillings ilipo, umeona. Au unaweza ukasema kwa urahisi hapa, unaweza ukasema tu kwa hiyo unaweza ukaweka hela yoyote ambayo wewe unaona inafaa. Nafikiri hata T shillings ipo, TZS hapa, kwa hiyo unakuja unabonyeza hapa. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni TZS, utazipata hapo. Kwa hiyo unakuwa unaweza ukaamua uweke hizo ni kitu gani hizi taarifa zako ni kitu gani, ni namba za kawaida au ni fedha taslimu, ni vile wewe utakavyoona na nani yako ni nini. Pia kuna kitu kinaitwa data validation. Hii data validation inapatikana chini ya tab ya data. Ukija hapo unakuja kuna hii alama hapa unasema mambo ya data validation. Kwa hapo unaweza ukaamua sasa hapa labda kwenye hii column hapa mimi nataka namba hapo ziingie tu namba kamili. Yaani namba kamili naweza nikasema labda kuanzia namba fulani hadi namba fulani, umeona hapa between au not between au iko tu. Alafu pia naweza kusema hiyo ndo naweza kusema kuanzia namba 0 labda hadi namba 200 au namba 1000 labda. Bonyeza okay, namba 1000 okay. Sasa nikija hapa nikijaribu kusema 1200 itanipa warning kwamba yani hii hairuhusu tena kuzidisha 1200. Kwa hiyo inanikatalia. Okay, kwa hiyo na cancel. Kwa hiyo labda nataka niseme hili neno badilisha, niseme hili neno mama, nayo itanikatalia kwa sababu hairuhusu kuingiza maneno. Nimeshasema niingize namba na naanzia 0 mpaka 1000. Kwa hiyo inakuwa umewekea limit yako hapo. Basi nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tafadhali naomba usubscribe hapo chini, na tutakuja tena tuendelee na hili somo letu kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini hadi sasa hivi umekwisha kupata zile ambazo inakuwa ni basics kwa beginner. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi tayari kwenye Excel, ni kiasi tu cha kufanya mazoezi. Nashukuru sana.